Lakini pia katika tukio lingine ni kwamba siku ya tarehe 24 mwezi wa tatu mwaka huu muda wa saa 9:30 alasiri huko katika mtaa wa Ihila kata ya Buhongwa, wananchi walimkamata mtuhumiwa mmoja anayefahamika kwa jina la David Deogratias miaka 32. Huyu ni Mnyamwezi na mkazi wa mtaa wa Nyanembe kata ya Buhongwa, na kumshambulia kwa silaha za jadi baada ya kumkuta akiwa amevunja nyumba ya Octavian Eustace Mulokozi ambaye ni mwalimu wa shule ya msingi Kirumba na mkazi wa Ihila A, na kwa kupitia dirishani na kuiba TV flat screen aina ya Samsung. Katika tukio hilo, askari waliokuwa doria pia walifika kwenye eneo la tukio na kumkamata mtuhumiwa huyo ambaye alikuwa tayari amejeruhiwa vibaya na kumkimbiza katika hospitali ya Bugando. Hata hivyo, pamoja na jitihada hizo za jeshi la polisi, huyo mtuhumiwa pia alifariki akiwa anapatiwa matibabu. Mtuhumiwa huyo amekutwa na vifaa vya kuvunjia, na baada ya kupitia kumbukumbu zake sasa za kiuhalifu tumebaini kwamba huyu bwana alitoka gereza la Butimba siku ya tarehe 22 mwezi wa tatu mwaka 2023. Alitoka kwa dhamana. Awali alikuwa akishtakiwa kwa kosa la wizi ambalo kesi yake ya jinai namba 182 ya mwaka 2023 ndio ilikuwa imemuweka hapo gerezani. Sasa ametoka gerezani tarehe 22, amekaa uraiani siku moja tunadhani, ndipo jana akaweza kukutana sasa na umauti baada ya kujiingiza tena kwenye matukio ya kuvunja. Katika tukio hili pia nichukue nafasi hii pia kwanza kuwatahadharisha wahalifu ambao wanapata dhamana. Kama mtu ametuhumiwa na kosa la kijinai amepata dhamana akiwa nje, anatakiwa kuendelea kuwa raia mwema, asijihusishe kabisa na vitendo vya kihalifu. Hata hivyo, jeshi la polisi tunawatafuta watu waliofanya tukio hilo la kujichukulia sheria mkononi kwa kumshambulia huyu kijana wa watu ambaye alikuwa nje ya dhamana kwa kosa lake la wizi, lakini akaenda kuiba tena. Tunawatafuta. Lakini pia tunatoa onyo kwa wananchi wengine na tunatoa rai kwamba wananchi waache kabisa tabia ya kujichukulia sheria mkononi. Badala yake, wanapopata taarifa za mtu kujihusisha katika matukio ya kihalifu, wanatakiwa kutoa taarifa kwa jeshi la polisi ili polisi tuweze kuchukua hatua. Sambamba na matukio hayo mawili, jeshi la polisi tunaendelea kuimarisha doria katika maeneo hayo ya Buhongwa, lakini na maeneo mengine yote ya mkoa wa Mwanza kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kupata usalama wao na mali zao kwa uhakika zaidi. Na katika kipindi hiki ambacho nyakati za usiku kunakuwa na mvua kubwa, upepo, wananchi wanatakiwa kuchukua tahadhari, waweke ulinzi wa kutosha katika nyumba zao, waweke ulinzi wa kutosha katika sehemu zao za biashara. Na hata leo nilivyopata nafasi ya kuongea na wananchi wa Buhongwa, nimewaambia wafanyabiashara wote kuhakikisha kwamba wanafunga CCTV kamera kwenye maeneo yao ya biashara. Wasiangalie gharama katika kupata zile CCTV kamera, bali waangalie manufaa na faida inayopatikana kutokana na ufungaji wa hizo CCTV kamera katika kuwasaidia kuwabaini wahalifu na uhalifu. Kwa hiyo wamenielewa. Sasa kinachofuata ni utekelezaji, kwa sababu elimu hii tumeitoa na tunaendelea kuitoa mara nyingi. Lakini pia katika tukio hili wale na ile nyingine ambayo nimelitaja, ndugu wa watu ambao wameweza kushambuliwa na kupoteza maisha waweze kujitokeza na kufika katika kituo cha polisi Central Mwanza. Watapata ushirikiano wa askari wetu wa CID kwa ajili ya kwenda kufanya postmortem ili miili ile waweze kukabidhiwa kwa taratibu za mazishi.